Hali gani mpenzi mtazamaji wa Two Hearts Online TV? Karibu katika miaka 3 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Miaka 3 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imetimia. Tumeona mafanikio makubwa kwa Wazanzibari. Asilimia kubwa ya ahadi zake amezitimiza, ikiwemo kujenga hospitali kubwa kila wilaya, kujenga skuli mbalimbali wilayani, kukarabati barabara za ndani na barabara kuu, ujenzi wa barabara za juu flyover Kwerekwe, Amani na Darajani, ikiwa barabara ya Kwerekwe imeshaanza kujengwa, kukarabati uwanja wa Amani Stadium, ikiwa uwanja huo unategemewa kufanana na uwanja wa Taifa, na uwanja huo unategemewa kumaliza na kukabidhiwa rasmi kwa serikali ifikapo mwezi wa 12. Hivi sasa umeshafikia asilimia 75 ili umalize. Kwa hiyo tunaona ni neema kubwa ambayo imetufikia juu ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na hii ni miaka 3 tu amefanya makubwa. Tunategemea kuona mabadiliko zaidi kwa Wazanzibari ifikapo miaka 5, na hata ikitokea kumuongeza miaka 5 mingine, Zanzibar itakuwa zaidi ya Paris, kwa sababu juhudi kubwa ameifanya kwenye miaka 3, na itakapofika miaka 10 atakuwa amefanya mengi na mazuri kwa Wazanzibari. Kama ilivyokuwa mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, ndivyo hivyo hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akitupiwa maneno mengi, lakini yeye hakuyazingatia. Alijibu kwa kuzidisha bidii ya kuijenga Zanzibar kimaendeleo. Nichukue fursa hii kunukuu maneno ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Aliwahi kusema, yajayo ni neema tupu. Msemo huu unatosha kuelezea miaka 3 ya uongozi wake, kwa sababu amefuta machozi ya Wazanzibari. Allah amjalie nguvu na uwezo wa kuzidi kuyafanya mazuri zaidi ya haya, na tusiwe wachoyo wa fadhila kwake. Tunatakiwa kusema asante Dr. Mwinyi kwa mema yako uliyotufanyia. Msomaji na mwandaaji ni mimi Rayana Amur. Shukrani kwa wote waliofanikisha kipindi hichi, bila kusahau wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia muda wote. Asante sana.